Muda yenyewe mtandao mdogo, taarifa inachelewa kukufikia. Lakini mimi kuna muda nilitoka nikaona hiyo full house hapo. Mpaka nikasema kuna mechi nyingine kwani hapo uwanja huu.
Sinaambie.
Nikaambiwa ni wananchi ambao walikosa siti humu ndani Benjamin. Nadhani ile tamasha tumeset standard. Tuliambiwa tuje uwanjani, kazi yetu kwenda kunywa supu. Supu tumekunywa, kwenye tamasha tumetokea, mambo yamekuwa bulbul, mambo yanavutia vibaya mno. Yaani nimefurahi sana timu yangu imeweza kuorganize tamasha zuri kama hili. Watu walinanga wakajua labda Yanga tutakaa nusu uwanja, mara si Yanga hatutajaza uwanja, lakini mwisho wa siku vimewezekana na maisha mengine yameweza kuendelea.
Imewezekana. Ndio.
I'm happy with the team kwa sababu timu imecheza vizuri. Yaani I'm happy with kila kitu leo. Tungeweza kupoteza na bado ningeondoka na furaha. Sasa tumeshinda na shindaje kuondoka na furaha.
Macho mengi ya Watanzania, lakini wapinzani walikuwa wanaangalia mchezo wenu huu wa leo wa kirafiki ili kutazamia mchezo ujao, dabi ya Kariakoo hiyo ya tarehe 8 hapa hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Ndugu yangu, umeonaje ile makali?
Kama sio Yanga na ulikuwa una utazamia mchezo wa Young Africans dhidi ya Red Arrows, ni kiherehere. Kama ulikuwa sio Yanga unautazamia mchezaji wa mechi yetu na Red Arrows, ujue kuna kitu kilikuwa kinakusumbua. I say sisi tuna enjoy na timu yetu, sio tumeanza tu kuiona leo. Timu yetu tumeiona tokea South Africa kwenye Mpumalanga Cup, baadaye tukaja kwenye Toyota Cup kafungwa Kaizer Chiefs. Sasa ni swala la kujiuliza kwa Red Arrows. Nimeona watu wengi wanasema kama sio red card, ndio pati ya mchezo wa mpira wa miguu. Sheria zinasema ukitoka nje ukarudi ndani, umemdanganya mwamuzi, umemwadaa mwamuzi, wewe unapewa kadi ya njano. Alikuwa na kadi ya njano, ukapewa kadi nyingine ya njano, imekuwa red card. Sasa ndio mpira wa miguu nataka hivi. Wewe ukianza kusema Yanga wasingeshinda kama red card ili isingetolewa, ni mbaazi kukosa maua kusingizia jua. Sisi tunachojua tumeshinda na we are happy na timu yetu. Nixon Clement Kibabage kipindi cha pili ni kama amekuja kustipulate mambo. Kwangu mimi naweza nikamrate kama man of the match. Anakaba vizuri, ana overlap vizuri, anashambulia vizuri. Nadhani leo alikuwa ni top top performance. Wakati anakuja Yanga watu walisema Aize akacheza kwa Lomalisa. Akacheza Loma this time hayupo kwenye timu, amekuja Shadrack Boka. Oh, Kibabage ndo basi tena, lakini this time unamwona tena Kibabage anaonyesha kiwango kikubwa. Boka najua ana uwezo mkubwa, anapiga vipas. Lakini kuanzia msimu umeanza kule kwenye Mpumalanga Cup, kuja kwenye mchezo huu na ule mchezo wa Toyota Cup, ni kama Kibabage amekuja kuwa hai zaidi. Kwa hiyo tusubiri kuona makubwa kwa Kibabage, lakini mchezo wa leo hauwezi kumrate Gamondi kwa kitu chochote. Ndio maana timu nyingi zinajiingiza kwenye mtego wa Gamondi. Mechi kama hii leo umetoka nayo umeangalia ukajua ndio Yanga wanacheza hivi, ukija kwenye mechi ya mashindano unapoteana. Alhamisi watu watapoteana. Leo ameanza sijui Kibwana, sijui Duke Abuya, kina Baleke. Alhamisi ni kikosi kingine tena cha maangamizi, mfumo mwingine. Leo mwalimu alikuwa ameanza kuwatumia mabeki wakati watatu, then pale mbele akaweka viungo wa kutosha. Mwalimu kwenye dabi anaweza akaja tu na mabeki wanne, washambuliaji wote. Mabeki wanne, viungo watano, mshambuliaji mmoja, na bado watu wakapasuka. Timu yenyewe ndio ile iliyokuwa inacheza jana, inataka icheze na Yanga. Tunaambiwa kuna mchezaji ambaye tunasikia sasa, tunaambiwa kuna mchezaji ambaye yani yeye haruki.
Unataka kusema Simba?
Agea wa, yani akikaa tu wa, lakini cha ajabu huyo mchezaji hata mpira wa kutenga kama ule aliofunga Aziz Ki ameshindwa kufunga na kupiga on target. Nadhani Simba ni ile ile.